Imetawala katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya dakika 90 kutamatika. Mashabiki wa Young African hawa wanashuka hapa, wanatoka katika uwanja huu wakiwa kichwa chini badala ya kukosa matokeo katika uwanja huu. Mashabiki wa Simba na pamoja wako hapa, lakini mashabiki wa Yanga huzuni upande wao, hakuna ambacho wamekipata. Alama moja haiwasaidii wao kwenda kokote kutokana ambao na matokeo ambayo wameyapata hapa leo hii. Mashabiki wa Young African hao wakiwa wanatoka hapa, furaha haipo katika nyuso zao, huzuni imetawala kweli kweli. Watu walali. Mashabiki wa Yanga hao. Mambo matokeo hayajanifurahisha. Mwalimu ana
Wakati tunasema hii gusa achia ina madhara, watu wa kuelewa, tukaambia sasa twende tukaonyeshe klabu bingwa, gusa achia, twende kwao.
Maana yake nini?
Ehe, kwanza ulimsikia TP Mazembe? Ulisikia mlio wa TP Mazembe? Uliusikia au kusikia?
Ndio uende kusikiliza wewe
Uliusikia au kusikia mlio wa TP Mazembe?
wanasema TP wazembe wale.
Anayesema yupo kwenye kundi la wahuni, yupo kwenye kundi ambako hata kafu wamethibitisha hawa ni wahuni kama wahuni wengine. Umenielewa? Michuano ya HKL ni wahuni.
HKL.
Umenielewa? HKL ni wahuni. Uliza huku tuliko PCM, Pure Physics, Chemistry, Mathematics.
Mathematics.
Waulize sisi, tuulize sisi, ndio utaelewa tunachokuwa tunazungumza ni kitu gani. Sasa mtu yupo HKL ambako wahuni wanajazana huko, vijiwa vyao ni kahawa, unatufananisha na sisi?
Kwamba nyinyi kahawa mtumii.
Wewe, tuna kahawa zetu, sio hizi kahawa ambazo unakaa hapa unasimuliwa, eti unasomewa gazeti hapo hapo ndio unasoma unajua mpira.
Viji vya kahawa mpo.
Hizo bado
Kwa mashabiki wa Simba.
nakwambia, watazame wajifunze, si wale wana jambo la kujifunza. Mimi ni sijui nisemaje, yani wanatia hasira, unajua wanashindwa hata kutafuta mshauri.
Sema sasa
Mshauri wa klabu hayupo.
MC Alger ambaye mnacheza naye ana alama 8, nyinyi mna alama 7. Fainali kwa Mkapa. Kila mtu anataka alama 3 ili kuhakikisha kwamba robo fainali anaingia yeye. Unadhani MC Alger atakuwa hajajipanga kiasi hicho mpaka wewe unamkamia kiasi hicho kwamba yeye kajipanga pia lakini marefu?
Anaingia yeye kwa mgongo wa nani?
Kwako.
Kwa mgongo wa nani?
Nyumbani kwako.
Wewe sikiliza kitu kimoja. Unamkumbuka Belouizdad?
Belouizdad namkumbuka.
Unamkumbuka? Si ndugu yake huyo?
Wewe kumbe ndugu.
Si ndugu yake huyo?
Kwa sababu wote Waarabu.
Si ndugu yake huyo? Leo unajua nyi waandishi wa habari muda mwingine mnapigiwa makofi, lakini kuna vitu mnaficha ficha. Mnajua wa jamaa anakuja makundi makundi.
Wale mashabiki.
Yule mchezaji kiungo ambaye tunamjua ni shabiki huyo. Wamekuja wameshaambiwa kwamba bwana unaenda kukutana naye sio yule yupo kwenye vijiwe vya kahawa, sio yule muhuni anayeshiriki HKL.
Wewe umemuona.
Unaenda kukutana naye ni giant kweli kweli kwenye soka. Klabu bingwa mwenzio nilienda kuchapwa, mimi ndio nilimruhusu kwenda kucheza robo finali.
Belouizdad huyo.
Umenielewa?
Anamwambia MC Alger.
Amemwambia. Sasa tumemwambia salamu kwa kuwa umezipata, njoo uhakiki mwenyewe pale kwa Mkapa kwenye pitch, kwenye
Pitch. Anakufa ngapi sasa MC Alger?
alitupiga mbili, tunampa mbili zake. Kitu cha kwanza tunalipa deni, zimekaa muda mrefu, tunampa faida goli mbili.
Afu? Anakufa 4. Kama ndugu yake Belouizdad.
Lazima arudi na mzigo nyumbani wa kuwapa ndugu zake.
Mara ya mwisho Yanga acheza na Belouizdad pale anakufa goli 4. Walipigana Belouizdad. Wanategemea pia MC Alger kutokesha hicho kitu.
Sasa hawa, umenielewa? Kama ulimuona TP Mazembe, ulimuona Belouizdad, wanapigana. Sasa hawa Hawa
Watauana.
mimi nakwambia watapigana kweli kweli, wataulizana. Umeelewa? Watampigia kocha mwenye CV kubwa Afrika Ibenge kwamba wewe, hawa jamaa wakati wanacheza na wewe
Nani huyo? Wanasema Ibenge mnanili mlimlainisha lainisha na vitu vitu ndo maana.
kama tulimlainisha. Unakumbuka Ibenge alisimama kuanza kuhesabu wachezaji wa Yanga akihisi wamezidi.
Alihesabu siku kumbe alikuwa ameiswa amezidi.
Alisimama.
Mimi najua anapiga hesabu zake afanye hesabu.
Hesabu gani? Anahesabu 1 2 3, kaona kama tumezidi, kaita kapteni wake yule. Umeelewa? Njoo, akamuuliza, bwana, hawa wachezaji wa Yanga mbona wamezidi?
We.
Kapteni wake akamwambia hapana, wako 11, ila hii gusa achia inatuchanganya.
Ya kuchanganya. Ya mtaalamu.
Inatuchanganya. Hii ni ya kitaalamu zaidi. Hii imekuja ina physics, chemistry na mathematics ndani yake. Sasa tunafanyaje kocha? Anamuuliza tunafanyaje? Akamwambia bado dakika zipo, ngoja nifanye sabu. Akafanya sabu.
Kwa hiyo kwamba kilichomtokea kule Al Hilal kinakuja kumtokea hapa MC Alger.
Hicho hicho. Tunamchapa bakola kweli kweli. Tunamchapa kweli kweli, hatumwachi.
Bakola.
Sisi bakola zetu zipo kwenye picha, sio bakola za kunyanyua viti. Msije mkapeleka bakola mkasema tunanyanyua viti, tuharibu miundombinu ya serikali. Hilo kundi la wahuni huko. Sisi bakola zetu zipo kwenye nini?
Aliongoa.
Bakola zetu nataka niwaambie. Bakola Aziz Ki, Aucho, Mudathir, Djigui Diarra, Bwana Baka, Van Dijk, unamjua? Van Dijk unamjua? Dickson Job pale. Dickson Job yuko pale. Sawa, Van Dijk tunamuita sasa. Yupo mchezaji mwingine, sawa? Kibwana Shomari. Nani asiyejua kazi ya bwana Kibwana Shomari?
Unaiona
Tunao mtu ambaye SGR kwa spidi yake bado hajafikia mwendo wa Boka.
we.
Boka anakimbia kuliko SGR.
Wachezaji wenu wana homa za vipindi, leo wamewaka, kesho kutwa wamefifia.
Anayesema huyo muulize, anamjua.
Wakina Dube, Aziz Ki.
Sasa hao nilikuwa sijataja, niliweka kodi. Niliweka nini?
Kodi.
Kodi. Umeelewa? Tusiwape kila kitu. Tusiwape kila tuliweka kodi.
Kitu.
Bwana, mimi ndio maana niliweka kodi ya Lamine Yamal. Unamjua?
Lamine Yamal namjua huyo, anatoka Barcelona.
Unamjua? Unamjua? Unamjua yuko Bongo?
Kwa hiyo
Anacheza Yanga.
Clement Mzize.
Ehe. Sasa nani asiyemjua? Yule ndio Lamine Yamal wa Bongo. Mchezaji kinda ambaye anafanya maajabu. Wewe unaona kwamba huyu jamaa anafanyaje? Yeye kwake anaona ya kawaida tu. Ni hatari sana, kashazoea. Sasa tunaenda kusema huu moto anaoenda kukutana nao ndugu zetu sio wake, sio level yake. Angejaribu kutafuta mazingira ambayo anaweza kucheza na huo moto. Sisi tunatuma salamu ya kuhakikisha kwenda robo finali, robo finali kwenda kucheza nusu finali, kucheza na finali na kuleta kikombe kwa mama.
Kila la heri.
Asante sana.